Sisi ni Waislamu mabwana, tukae tumekuja kwenye ibada ya kumwombea dua shekhe wetu, tukae tujipange katika safu kama dini inavyotuelekeza. Mliokuwa milangoni, tafadhalini sana, pamoja na harusi lazima itabidi watoke tutakaposimama kusali, itabidi tubugue hawa tuliokuwa ndani. Kwa mliokuwa milangoni, tafadhalini sana, mnanitazama watu wazima, mabwana, tafadhalini tokeni nje mabwana. Hapo milangoni, tafadhalini ondokeni. Watu wapande juu, ibada inakwenda inatoka sawa sawa. Hii si ibada ya kuwa unataka kuona, hakuna cha kuona, si sinema wala hakuna ngoma.
سيدي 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 يا أولياء الله، يا أولياء الله، كيف صنع ويا من كل غياث المستغيثين الكرب الذي حل بنا، الكرب الذي حل بنا، لي دعواتي يا إلهي، لي دعواتي يا إلهي، مصطفى وأسفنا
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo kukubali na maana hii ya mufti imekuwa hivi hapa. Shehe wangu huyu ndio alibadili na kabisa kubwa. Safari akasema ukishakuapisha tafadhali fanya usafiri uje Dar es Salaam. Kizungumza tafsiri ya ndugu yangu Ibrahim, Mungu amjaze kheri Ibrahim. Simu ya mwisho yuko Kigoma, ana mwanangu wamejiandaa tu, labda shehe nitakuja kuna matatizo ya passport. Baadaye nikaipata, akaniambia tangulia na shehe nataka kufuata huko Kigoma ili tuwe pamoja. Hapana, usisumbuke kwa sababu ni makoto wangu, pita huko tukutane Dar es Salaam ili tuzungumze. Kweli wito wake nimeuona, wito wake ndio huu nimeuona, katika hali ya simu na sasa nauona katika hali ya dhahiri. Kwa kweli ambacho nasema Sheikh Muhammad Nasir, awali mara kwa mara ya kwanza mimi nilipomsikia jina lake nilisikia mnacheza, nikazunguka kumtafuta.
Takriban miaka 7, takriban miaka 7 mpaka nilifika hapa msikitini, nikamwambia muadhin hapa kwa shekhe, ndio basi nimefika. Akiniona akaniambia yule shehe kutoka ndani akanipa yangu, nikaelewa. Nilikuwa nyumbani kwake, wallahi hiyo sisi nasema bado nilipokuwa niko naye chumbani kwake sisi wawili, Mungu karibu, Mungu karibu, maanake najihisi nafsi inajihisi kama niko mtu anamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nuru ya Mtume sasa inanifaa. Akanipa usia mkubwa, usia mkubwa, akanambia nenda Burundi ukafanye kazi, fanya kazi huko Burundi. Kwa hiyo mimi ndio kwamba Burundi ndio jicho lake la Afrika ya Kati la Sheikh Muhammad Nasir, ndio jicho lake katika Afrika ya Kati. Tuna Burundi, tuna Rwanda, tuna Kongo, ndio jicho lake. Na ni kiungo ni kiungo chake ambacho kiko kule Burundi. Nikiwa na shida mimi, nikiwa na shida ambayo imenikabili, ninaona Mungu anatokea mbele yangu wah, Mungu anatokea mbele yangu wah. Nasikia hata Sheikh Muhammad Nasir wa Ahmad. Kwa kweli ninachosema ndugu zangu Waislamu, shekhe si kama amekwenda, shekhe bado yupo, shekhe bado yupo, yupo. Ila nawahusia ndugu zangu Waislamu, yoyote yule aliyejaliwa kuonana na shekhe huyu hapa na akamsikiliza maneno yake au akasoma vitabu vyake alafu akaenda kinyume na taratibu zake, mimi naona kama huyo atapata laana. Wallahi naona atapata laana, kwa sababu maneno yake sawa sawa na Qur'ani tukufu, sawa sawa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mimi nachohusia, maadama amekwenda ameniita mimi ni Muislamu kushuhudia hali, lakini nikafikiri ni nani ambaye itakuwa naye kwa kazi shekhe amenipa mimi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tulia, yupo ambaye tutashirikiana naye pamoja. Kwa hiyo ni shekhe wangu hapa. Assalamu alaikum ya Sheikh. Sheikh Muhammad Nasir, nimefanya mengi, nimesema mengi, na nakubali na naapa insha Allah yale yote ambayo nimeagiza na Mwenyezi Mungu asaidie nitimize kabla ya kufa kwangu mimi, mimi natimiza yote na nitakuwa chini ya amri zote na niwaheshimu viongozi wa vyombo vya sheria. Huyu ni kiongozi ambaye amenikabidhi, unaambia mimi Waislamu ni kwa ajili ya kumkabidhi kiongozi huyu, na Mwenyezi Mungu naomba ambaye kiongozi huyu au kama Sheikh Muhammad Nasir au kama Sheikh Muhammad Nasir au kama Sheikh Muhammad Nasir.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. محمد عليه السلام.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya maelezo haya, mjuzi sana wa elimu za kisufi, kiongozi wa tarika ya Shadhilia Sheikh Nuruddin bin Hussein. Sheikh Nuruddin, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalal. Ma Yanfad wa ma inda Allahi baq. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-janna faqad faz wa mal hayatud dunya illa. Ndugu zangu, tuko katika uwanja wa huzuni kubwa, tuko katika uwanja wa kuagana na mpenzi wetu aliyeweza kuondoa umri wake wote kuutupa katika mambo haya ya tarika. Mpaka leo tunawaona watu wa Rwanda, Burundi wanakuja kuyasema maneno ambayo huonyesha cheo chake shekhe huyu kikubwa, mpaka amemwambia, amemwashiria tangulia Dar es Salaam, maneno makubwa kama katika mtu mwenye kuzingatia, sio kama maneno ya maskhara. Sheikh Muhammad umri wake wote kafunza tarika. Wengi hukaa wakafunza tarika ni nini, kazi yao kupiga makelele tu basi, lakini yeye akajitolea kufunza watu mpaka wakaweza kumtaja Mungu kwa hali kama hii. Dhikri imeingia katika vifua vya watu umri wake wote. Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Kazi hii aliyofanya yeye ndo kazi hao auliya Allah, waliishi umri wao wote kwa kazi ya la ilaha illa Allah. Hawakuna asema lahum wafaru, lahum wafaru bikanzi khalat minhu muluku lalamin, wana khazina kubwa hawa ahlullah walioipata, lakini wafalme wa ulimwengu wameikosa. Khalat minhu muluku lalamin, na walikuwa na sifa gani? Lahum lahadun bidhikrillah dauman fala talqahum ghaira dhakirin, huwezi kuwakuta ile wanamtaja Mungu. Na ndio kazi ya huyu bwana, na ndio kazi ya Mtume. Akasema nini? Aqwalu ma qultu ana wanabiyuna la ilaha illa Allah. Itakuwaje isiyo la ilaha illa Allah? Ni kitu kikubwa. Na Mtume amesema nini katika maneno ambayo amesema Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi, la ilaha illa Allah hisni wa man dakhala hisni amina min adhabi. Kasema Mtume tena, kasema nini? Ma amila adamiyun amalan anja lahu min adhabillah min dhikrillah. Wote hawa utawakuta wanamtaja Mungu kila wakati. Shekhe, umefanya uliyofanya na umepata uliyopata, na Mwenyezi Mungu anakuacha katika hali nzuri. Kila mmoja anafikiria labda mtu akifa ndio basi habari yake imemalizika. Hakuna habari ya kumalizika. Watu namna hii wao wako hai wakati wote, madadi yao wamejengwa kwa mwili wao kwa kazi walizofanya. Wale usifahamu yeye mwenyewe akasema nini, mimi nitalala hapa mahala papa chagua kabisa. Mtu mwingine mjinga aweza kusema vitu vya ajabu ajabu, anaona ajabu ajabu ajabu, lakini hana habari. Leo ndio Sayyidina Abdul Qadir al-Kailani ana kubwa kubwa imejengwa juu yake na hakuna mtu aliyesema. Hata ile habari ya watu wa vijana kuwapata kuona haifai hii kuvunja kuja maneno ya ajabu. Mbona hawakwenda kuja kubaya Mtume? Na hata wakaweza kusema msikiti akizikwa maiti watu wa nani wakwambieni habari, nendeni Maka, nendeni Madina, nenda sehemu mbili kubwa kubwa. Mimi nimezuru Sayyid Abbas Mursi katikati ya msikiti Iskandaria, na nimeona mwenyewe makaburi watu wakubwa wote ambayo kina Imamu Shafii wako ndani ya msikiti, na hakuna mmoja aliyesema haitasihi swala yake kuswali. Huyo Sayyidina Adam, Bibi Hawa kazikwa wapi?
Ndani ya Haram, ndani ya msikiti wa Makka, leo hazisihi swala za watu wale ajabu. Itakuwaje zisihi sala msikiti uliofungwa maiti? Nani atakayesema maneno haya?
Mtume.
Nenda Makka katazame pale katika Zamzam na Zamzam, katika upande huu makaburi watu wangapi hapo pale? Au Nabiyullah Ibrahim, Nabii Bibi Hawa na Adam alayhi salam. Maneno gani haya? Haya ni maneno ya ajabu. Lakini Sheikh, taamul na uzingatie maneno yote unayoyasema hayana dalili. Sasa kama hayana dalili, hayana uhai. Dalili yake ni kusema haifai sana kusalia mbele ya maiti, nyuma ya maiti, kaburi liko kule. Vipi maiti huyu anaswaliwa? Wewe uko ndani ya msikiti unaswali, ile sala yako wewe haisihi. Wacha kamaliza tarika hii, kazi waliofanya watu hawa na mpaka leo wanafanya watu hawa. Ahlu sufi inabughudhiwa na watu maalum. Ukiona kitabu hiki cha sufi kipasuliwa, kitabu hiki hakifai, ndani yake mna dalail khairat, ndani yake mna hivi, ndani yake hata dalail khairat, salatu ala nabii kule, unasema hakifai, unakipasua kwa sababu ya dola. Umekaa pale una dola, pasua, unapasua rangi gani? Wewe unajua ujinga umekupata moja kwa moja. Mpaka leo wana ajabu kusema wilaya ardhi, unaona ajabu vipi? Almadad almadad au aghithni aghithni, unaona ajabu kusema aghithni, ni nusuru nusuru. Na wewe unajua yakini kama kuna kila aliyenusuru anaitwa yeye ghauth, ya ghauth alinusuru, akiingia mtu katika kisima ukamwokoa, anaitwa nini? Ghauth. Lakini wewe una ajabu kabisa, kwa nini kuliko huyu ananusuru? Wewe unakwenda kupasuliwa hospitali, huyu amenusuru, ndio amefanya nini? Ndio amekuwa bado, amekuwa mjinga au kwa njia wewe umenusuru watu kama haya. Utaanza na kujinasibisha na mambo ambayo wewe hakika yake huyajui. Haifai, haifai, hii haifai, hii haifai, hii haifai, hii haifai, kwa sababu Mtume hakufanya. Mtume hakufanya jambo gani? Mtume hakufanya lolote aliyofanya mtu, wewe utakiwa ufanye. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi zake zipo daraja nne, lakini hiyo tatu tu hazikutoshi. Kwa hiyo chukua taammul kwa maneno ya Mtume, aqwaluhu wa af'aluhu wa taqriratuhu. Sasa hii takriru unajua nini? Hakuandika Mtume takriru. Wewe fahamu sasa Mtume ndio bwana, lakini takriru unajua maana yake nini? Takrir ni jambo lilifanywa Mtume akanyamazia, khalas, sunna. Wewe ndio huyo kama nini? Kama kuna takrir, sasa kutaka kujua yeye Allahu akbar, Allah yeye as-salatu khairun min an-nawm, taasisi ya Mtume. Wewe unauliza na kusema Bilal. Leo imekuwa haramu kusema as-salatu khairun min an-nawm, ukiwa kwa wangapi? Rabbana lakal hamd, taasisi ya Mtume. Lakini Mtume kakubali kila kitu. Mambo kama haya unataka kwanza uzingatie na usome, na kama hukusoma ndio habari zako zitatiwa ndani ya gunia, zitatoshwa na aibu, hazina ushahidi wowote. Kila kitu unakataza, kila kitu unakataza. Yaani tu unasema nini? Tajeni mema ya maiti yenu, udhkuru mahasin mauta wakufu an masawihi. Sasa yeye asitaje mema yake, akitaja mema yake bid'a. Ikiwa mtu mwingine kaambiwa taje mema yake, tajeni mema ya watu wetu waliokufa. Mtume akistaki Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawasifu masahaba wake kwa sifa nzuri, kila mmoja alikuwa anampa sifa yake. Sayyidina Ali bin Abi Talib ana mambo yake, Sayyidina Abu Bakar ana mambo yake, Sayyidina Umar alikuwa na mambo yake, Sayyidina Uthman ana mambo yake. Sasa kutaja mambo haya yote, yeye yake asitaje, kwa sababu utakasirika. Utakasirika vipi wewe? Na ikiwa wale wametajwa, wamepewa, wamesifiwa, wamefanya kila kitu, hivi ndio hali wallahi, kwa sababu wakati wenyewe ni mdogo, na yule bwana anatazama sawa kwenye saa ya kwenda mbele, naona msimamishe hapa kwa sababu wakati unakwenda, lakini leo kulikuwa siku ziko tatu bwana, leo na kesho, kesho kutwa, iko hali insha Allah. Na sasa shekhe mashaikh zetu wameingia, alhamdulillah rabbil alamin. Kwa uchache wa haya, Mwenyezi Mungu ajalie kheri, Allah awe taufiki, aweke mahali shekhe wetu. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu, alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila kupoteza nafasi, bila kupoteza wakati, wazungumzaji wetu wawili wengine waliobaki katika ratiba yetu, mmoja yuko njiani hapo, tunakuwa ishara kama anaingia, na wa pili ni mufti mkuu wa BAKWATA ambaye anawakilishwa na Sheikh Suleiman Korogosi ambaye amefika hapa hivi sasa, kwa sababu huyu wa pili yuko njiani, hajafika humu ndani bado, anakiuka msongamano huko. Basi tunaomba Sheikh Suleiman Korogosi tumpe nafasi yake kabisa. Tafadhali Sheikh Suleiman.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashehe zangu watukufu na umma wote uliohudhuria katika hadhara hii ya huzuni kubwa, nimesimama mbele yenu kwa niaba ya Mufti wa Tanzania Sheikh Isa ibn Shaaban wa Simba. Yeye ilikuwa tuwe naye pamoja, lakini amepata udhuru na hivi ninavyozungumza yeye yuko Pangani mkoani Tanga. Kwa hiyo
بسم الله مدد الله الله الأنبياء يا ملا أهل بيت رسول الله سيدي وأستاذي يا أولياء الله يا مصنع ويا من كلما يا غياث المستغيثين ويا الكرب الذي حل بنا
Tunaomba aliyekuwa mwenyeji ampishe mgeni, wageni wetu wazee wazito, kama tulivyosema tangu mwanzo, tunaomba mjiharifu mwenyewe, mjihitie wenyewe nafasi hizo, mtupe nafasi ili wazee wetu wakae.
رسول الله الله شيخ عبد القادر أحمد.
Kuna wageni wetu kupita Dubai, vile vile kutoka Dubai wameshafika. Tunaomba radhi Sheikh Korogosi, utanyanyua vizuri, uje uzungumze kwa utulivu. Tunaomba aliyekuwa mgeni anajijua ampishe mgeni nafasi ya mbele. Wageni wetu hawajakaa vizuri, na naogopa kuwataja majina ambao niliwasimamisha, lakini naomba tu mwinuke wenyewe na mshukuru na kushukuru umeinuka. Naam, Sasa hivi tumempokea Sheikh Junaid, ameingia hapa na wageni kutoka Dubai tuliowatangaza wamefika tayari, na tayari viongozi wa siku Abu Maalimu yuko tayari hapa, na ndugu wetu waziri wa fedha Sheikh Khatibu yuko hapa. Tunaendelea nao inshallah. Na sasa tunaomba utulivu tupate risala ya Mufti Mkuu kwa niaba yake ataitoa Sheikh Robo. Tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya Mufti wa Tanzania Sheikh Isa ibn Shaban wa Simba ambaye naye hapa na yeye ahudhurie katika kujumuika pamoja katika jambo hili la huzuni kubwa kwetu, lakini alikuwa na udhuru, na hivi ninavyozungumza yuko Pangani mkoani Tanga, lakini yeye yuko pamoja nasi katika huzuni hii, na muomba Mwenyezi Mungu amjalie marhumu katika nafasi yake na amghufirie kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua kwa marhumu shekhe wetu. Kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tunasema kwamba tumezipokea taarifa za kifo cha shekhe wetu Sheikh Muhammad Nasr. Mwenyezi Mungu amridhie kwa huzuni kubwa na kwa masikitiko makubwa, kwani baraza linajua thamani ya huyu shekhe na kazi alizokuwa akizifanya kufikisha dawa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na namna gani alivyokuwa katika bahari ya watu wa tarika, namna gani alivyokuwa ameathiri katika nyoyo za wapenzi wa Mtume Muhammad. Leo mtu mzito kama huyu katuondokea, hatuna la kusema, kwa msomi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini turejee vile vile, wapenzi wote mliokuja hapa, wa tarika zote, madhahibu zote, wananchi wote kwa ujumla, Waislamu wote, wake kwa waume, tutatoa mkono wa pole. Hii leo inaonekana ni sawa sawa na ile siku ambayo Sayyidina Abu Bakri radhiallahu anhu alipokuja akakuta watu wamehuzunika, alipoingia ndani akamkuta Mtume Muhammad amefariki. Alipotoka nje akashindwa na kusema, lakini akimwangalia Umar akapatika, kisha toa ilani akasema, man qala anna Muhammadan qad mata saqta unuqa. Mkimsikia anasema kwamba Muhammad kafa, nitakata shingo yake. Hakufanya vile kwa kiburi, hakufanya vile kwa kuwa hajui kufa kupo, lakini alifanya hubban li Rasulillah. Lakini Abubakar akasema, alipokuja kutuliza hali akasema, Mwenyezi Mungu amesema zamani katika aya nyingi, innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe Muhammad utakufa na wote waumini watakufa. Sasa hiyo inaendelea na sisi tena kuondokewa na mwanazuoni shehe mkubwa mpenzi wetu, tuvumilie na tuliache mikononi mwa Mwenyezi Mungu na tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie kuwa na uvumilivu kuondokewa na watu wakubwa kama hawa. Watu wa tarika na waona wanapoathirika leo mbele yangu, naona kuna wengine machozi hawawezi kuyazuia, lakini turidhike na kudra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa tarika, mna wimbo wenu, mna kasida yenu inaposema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, la
Mpenzi wake, rafiki yake Sheikh Muhammad bin Nasr. Na Mwenyezi Mungu ametuambia kullu man alaiha wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kwa hiyo hakuna atakayesalia, sote tutakwenda, lakini kila mtu anangoja mtiririko wake. Tumuombe Mwenyezi Mungu amghufirie shekhe wetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu mweke mahala pema shekhe wetu. Ee Mwenyezi Mungu, tumeridhika na hotuba yako na uamuzi wako. Ee Mwenyezi Mungu, tunashuhudia kwamba Sheikh Muhammad Nasr alikuwa shekhe wetu, tumekuwa naye katika majani mengi ya Kiislamu na mambo mengi amefanya dini yetu. Basi kwa haya Mwenyezi Mungu mridhie na umweke mahala pema peponi na umuondoshee adhabu ya kaburi. Nadhani kwa haya machache nasema tu ni kijana wenu Suleiman Korogosi, wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ametaja mfano ambao umenikumbusha mfano mmoja katika mwaka, kama nakumbuka vizuri, 94, Sheikh alipokwenda Alhaji, Sheikh Muhammad bin Nasir alipokwenda Alhaji, walipokuwa Arafa, wakati watu wanaondoka pale Arafa kuelekea Mina, yeye akaenda msalani, na akachukua muda, watu wanaondoka, kajitayarisha. Na hiyo ilikuwa baada ya tu magharibi kuingia, bado wamechelewa, watu wanaondoka, magari yamekuja, watu wanapanda, yeye bado alipokwenda msalani. Mwenzetu mmoja Bwana Ismail Yusa walikuwa msafara mmoja na Sheikh pamoja na Sheikh Haji Uhina, watu watatu. Walipokuwa pale, Sheikh hata alipotoka anasikia magari yanaondoka, hana haraka, taratibu anafanya mambo yake. Magari yameondoka, imefika pale saa 2, anawatizama Bwana Ismail kakasirika kidogo, amwambia Sheikh, naona magari yote yameshakukimbia. Akamwambia Mwenyezi Mungu hamtupi mpenzi wake. Kiasi ya kumaliza maneno yale, likatokea GMC, magari ya Kimarekani wanatumia pale kule Saudia, liko tupo pale, ikasimama, wakaingia, likapita njia hii ambayo watu wanapita kuendea Arafa, sio kurudi kutoka Arafa. Na ndani ya nusu saa wakawa washafika Mina, wakapelekwa pahala, wakapewa chakula kizuri na maji na utulivu. Akawatizama, je, mmeona makofi yenu Mwenyezi Mungu hamtupi mpenzi wake. Amekumbusha hiyo Sheikh Korogosi katika kauli yake. Kwa hivyo namthibitishia tu kama hivyo, hatuna wasiwasi nalo sisi. Kama nilikuwa nilitangulia kusema mwanzo, amefanya mengi sana. Nadhani mbali ya kazi alizozifanya serikalini baada ya kutoka katika ofisi za kibalozi akaja wizara ya mawasiliano, na yeye ndio alianzisha hasa rasmi hichi kikosi cha ndege za serikali cha kina Captain Haruni na wenzake, na wengi wao mpaka tuseme ndio kabla ya mauti yake au labda ruba sana.
Tulikuwa tukikuta tukimsubiria Mzee Mwinyi na ameshafika, lakini pia sitaki kuwahaini kwa sababu tumeanza hichi kitu kisa kidogo cha huyu bwana, nikimaliza kidogo huku Mzee Mwinyi kidogo pumzi zake, maana huko nje tunaamini upya ndio umevuka mpaka kufika huku ndani, sio la maslaha kidogo, kwanza pumzi zitulie, halafu tena tumkaribishe atumalizie tupate kuendelea na sala. Sasa huyu bwana kazunguka sana, kahangaika jitihada nyingi, sina haja ya kuzitaja, lakini mwisho akapata mtu akamwambia nenda kwa Sheikh Muhammad Nasr. Akaenda kwa rafiki yangu mmoja, rafiki yangu bwana wewe, mimi nataka kupeleka kwa Sheikh Muhammad Nasr. Yule sahibu yangu akamchukua mpaka kwa mwenyekiti wetu huyu hapa Sheikh Salmini, kwa sababu yeye mwenyekiti wetu atamfikisha upesi kwa Sheikh, na tunajua sisi shida za kupata shehe hapa sio yetu ilivyokuwa, sio yetu tunazijua. Akitokea atoiwa njia anaweza kupiga siku tatu, anakuja hapa na kaa kutwa na bado hamuoni, au anamuona lakini hapati fursa ya kuzungumza naye mpaka labda aseme apate nini. Sasa Sheikh Salmini akaja naye na ikasali siku ile, siku ya Ijumaa kuna ibada hapa, akakaa ibada zile zikaendelea mpaka alasiri, mpaka sala asiri, mpaka na mawaidha, mpaka karibu tena na magharibi. Yule bwana kishatoka, hajazoea mambo haya, kwa msikitini masaa marefu, mawaidha mengi na maibada mengi, kusali sali sana, hajazoea. Lakini sasa ana shida, atafanyaje? Ilipofika magharibi, kwa sasa watu wamefunga. Sheikh Salmini akamwambia twende mzee daktari, twende tutafutane pamoja naye. Wakati wa kusali akamweleza Sheikh zile shida zake. Sheikh akasikiliza, kisha akamwona kama kupuuza. Akawa anazungumza mambo mengine. Sasa huyu bwana anapopoteka ndani. Nimemwambia basi hakuna lolote basi. Sasa Sheikh Salmini akawa anapata tabu. Anapata tabu kwa bwana kumtuliza, maanake kila namna anavyouliza. Sasa Sheikh Salmini anapata tabu kumfahamisha huyu bwana, huyu namna hivi taratibu zake hazendi hivyo kiharaka haraka kukupa kupa hivi. Anaweza kumpeleka upande wa ukawa kama mjinga, lakini ndivyo anavyofanya. Akamaliza futari, yule bwana akaamini, akamgeukia jamaa namna gani? Sawa sawa, basi hapa Fatiha. Kapiga Fatiha, kama hapa anakwenda basi. Tuna siku nyingine inshallah, wakati umekuwa mwingi na nini. Akatoka pale akakasirika, wakati umekuwa mwingi, mimi tangu asubuhi ya Mungu niko hapa kwa sababu muona yeye shekhe na tatizo langu, binti yangu nataka achukuliwa, akaposwa na kijana mzuri, mwenye dini, mwenye fedha, mwenye kila kitu, anataka kuolewa na mlaula, huyu binti yangu namna gani? Kesha huko kamaliza shida, kashindwa. Akatoka hapa karibu saa 2 ya usiku, anarudi zake karekota fulani, akafika akasali msikiti wa Idrisa Aisha, kenda zake nyumbani. Kufika kuingia pale nyumbani, kamkuta binti yake kaka kumi, baba tunakusubiri tangu saa hizo. Kuna nini? Baba unisamehe sana. Nimekuhangaisha sana na nini, lakini basi yule bwana mimi simtaki tena, nataka niolewe na huyu unayemtaka wewe. Hivyo ndio mawali wa Mwenyezi Mungu waliokuwa wanafanya kazi yao. Na mwachie mzee mmoja. Salamu alaykum. Naona Sheikh.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mzee wetu, mlezi wetu Mzee Al-Hassan Mwinyi, karibu miaka miwili iliyopita, kama sikusahau, wakati tulikuja kusoma khidma ya marhumu makamu wa rais Dr. Omar Ali Juma, ulikuja hapa na ulipofika hapa shehe alikuwa hapa, ulikuta watu wote pamoja na msiba wa kiongozi wetu wa taifa, lakini tulikuwa vile vile humu ndani mzee wetu akiwa mgonjwa.
Alikuomba wewe kumwombea dua, na tulipiga picha kubwa tunayo tutakuzawadia mwalimu, imeoshwa kubwa sana wewe na yeye kwa kumbukumbu yetu. Hiyo dua uliyoiomba sasa Mwenyezi Mungu aliipokea na akawa amempa nafuu na shifaa, akawa ameinuka na kuendelea na kufanya kazi za dini, na akaweza hata kusafirishwa nje kufanyiwa tiba. Wakati anaondoka kwenda Kigoma juzi, alituita na nikaagizwa mimi nije nikuone wewe na nimuone Shehe Mkuu Mufti Sifa na viongozi wa BAKWATA ili mje muongee naye hapa, lakini Mwenyezi Mungu hakujalia. Kitu alichokuwa amesema wakati ule, alikuwa anakusudia kwamba akuombeni katika vyombo vya dola vya habari, magazeti, redio, vipindi vya dini, na mashehe wa twarika wawe wanahusishwa pamoja na mashehe wengine wa BAKWATA na wengineo katika kuwaelimisha Waislamu wa Tanzania, ikiwa ni njia ya kuunganisha Waislamu wa Tanzania kuitikia mwito ambao mara kwa mara wewe mzee umekuwa ukitoa. Na leo tunashukuru na Mungu amejalia ukawa hauko safari, umehudhuria katika mazishi yake. Sisi tunakusubiria wewe utupe neno litakalotupa ustawi, litakapojalia umoja wa Waislamu na wanatwarika. Leo hii unawaona walivyokuwa wametulia katika msikiti. Haya ni malezi ya shehe. Shehe ni kama mwembe. Wako wengine kama alivyosema Sheikh Dendes, hawajali mashehe zao, kama vile walivyokuwa watoto wengine hawajali wazazi wao. Yule asiyemjali shehe na asiyemsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sawa na ambaye hamjali baba yake wala hamsalii baba yake. Basi katika mwembe hutupa matunda. Watu huchukua mawe kushukuru ule mti wa matunda wa embe, wanachukua mawe wanaangua embe kwa kupiga mwembe unaumia. Sema ya Allah, mimi niwapa watu matunda, lakini shukrani yao ni kunipiga kwa miti, kwa mawe. Lakini kitwarika haiwi hivyo. Hawa katika ulimwengu wa elimu imekuwa ni kuupanda ule mti na kuchuma kwa ustaarabu na utulivu na adabu na heshima na taadhima. Sallallahu alaihi wasallam. Na pale ile tawi ambalo si gugu, basi kutikisha kidogo tu embe ila.
Kwa kuondokewa wako tukasema mwenzetu, wako tukasema mwalimu wetu, wako tukasema shekhe wetu, na kwa wengine sisi ni yote hapa. Bwana huyu na historia naye ndefu kujua naye kwake. Wakati mmoja Mwenyezi Mungu aliturukia neema ya kumfundisha bwana huyu ualimu. Sina haja kusema kwamba alikuwa ni mbora wa wanafunzi wake kwa hali zote. Akapita katika njia nyingi za kikazi,
Na kila walimu hata mwisho wake serikali ya Jamhuri Tanzania ikamchagua kwenda kutumikia nchi Misri, na huko alikaa muda mrefu. Pamoja na mambo mazuri aliyofanya huko ni kuzidisha elimu yake, elimu ambayo hakuwa na ucheo nayo. Amerudi huko, sote tumefaidika kwa matunda hayo. Kama tunavyoona, Sheikh miaka yote alikuwa safarini, safari za kutangaza neno la Mwenyezi Mungu na ibada kwa Mwenyezi Mungu. Hata kifo chake hakufia nyumbani, amefia nje ya nyumba yake. Na kazi hii ya kutangaza na kugawana na watu wengine lile ambalo Mwenyezi Mungu amjalia kupata, hakuwa mchoyo. Bwana huyu miongoni mwa kazi nzuri sana nyingi mno aliyofanya, mojawapo ni kuandika vitabu. Kuandika kitabu ni mojawapo ya dalili na ushahidi wa ukarimu wake. Si hoja kujua, wengi wanajua, lakini wamebaki na ujuzi wao elimu zao. Hapana kusema hapana, chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu ametunukia kujua, pigana nayo sana, tunazo dalili yake. Bwana huyu wakati wote amekuwa akitetea na kupigania umoja wa Waislamu. Lakini kubwa kuliko yote ni Uislamu wenyewe. Madhahibu haya ni kama matawi katika mti mmoja. Hakuna tawi ambalo litasema halihusiki wala halihusikani na mti ule ambao juu yake umeotea. Sote asili yetu ni dini ya Kiislamu, na dini ni moja, tushikamane nayo. Wenzetu hawa wametangulia, Sheikh Muhammad umri wake wote ameutumia kutangaza neno la Mwenyezi Mungu na Uislamu na uhuru wa Kiislamu na umoja wa Kiislamu. Ningependa kuchukua nafasi hii kwa siku ya leo kumwaga niainishe yale ambayo amekuwa akiyasimamia miaka yote. Ndugu zangu, tuwe pamoja. Uislamu sote Waislamu, sote ndugu, sote wamoja. Tusighurike na matawi yetu, tughurike na shina, na shina ni Uislamu. Baada ya kusema haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwinyi kwa wasia wako, na tunamshukuru Sheikh Nuruddin bin Hussein kwa wasia wake. Namshukuru Sheikh Mrisho, mufti wa Burundi, naye ametangulia kusema kwa wasia wake, na Sheikh Suleiman vile vile Mrogosi, naye tunamshukuru sana. Naomba kumthibitishia Mzee Mwinyi kwamba hilo alilotuhusia ndilo hasa alilotufundisha na ndivyo alivyotulea Sheikh. Hivyo ndivyo alivyotulea Sheikh. Na hapa sisi ni watu wa tarika ya Kadiria. Pengine mtu anaweza kusema hata Kadiria wako vile vile wengine wa makundi mengine, lakini Sheikh hata siku moja hajawahi kusema neno kutamka dhidi ya wale wenzetu wengine, hata siku moja hatujasikia. Na hata wanapokuja wageni wakubwa kutoka Somali, mashehe wakubwa wa Kadiria ambao wamekuwa wakimtambua yeye Sheikh kama alivyotangulia kusema Sheikh Muhiddin hapa mwanzo, wanamtambua kama yeye ndio kiongozi mkuu wa Kadiria katika Afrika Mashariki. Basi wakija kututuma sisi kwenda kwa viongozi wengine wa Kadiria, hata Sayyid Omar Kulateni kuja na wengine kuwapata habari na kuomba wao washirikiane na sisi, lakini yeye hawaambii kwamba washirikiane na sisi, la, anatutuma tena kwa Sayyid Omar kwamba Kulateni kumwambia kwamba yeye ndio kiongozi wetu. Yeye shekhe anakubali kwamba yeye anaongozwa na Sayyid Omar Kulateni, atuongoze tufanye nini, na hawa wageni wetu wamekuja, aje atuongoze tuwe nyuma yake. Hivyo ndivyo alivyofundisha. Hapa marehemu Sheikh Ahmed bin Juma ameshakuja mara mbili tatu kwa mwaliko wa Sheikh, akituonyesha kumthamini Sheikh Ahmed marehemu. Mufti mpya vile vile tuliwahi kufanya mkutano hapa kumwalika rasmi hapa kwa kumkaribisha, tangu kuja kuwa mufti wake hajawahi kufika hapa kumkaribisha rasmi. Ilikuwa jambo hilo linapangwa na tutoe mialiko kila mahali, lakini Mwenyezi Mungu alivyotaka halikuwahi kutendeka. Sheikh Mwenyezi Mungu amemuondosha. Sheikh Nuruddin ni yuko katika tarika ya Shadhili, sisi Qadiri, lakini mwenyewe alishasema hapa si chini ya mara sijui ya 10 au ya ngapi, na anakuja na akija Sheikh anakuwa nyuma yake Sheikh Nuruddin, akakaa kimya, mzungumzaji akawa ni Sheikh Nuruddin. Tumezoea haya. Hata marehemu Sheikh Kasim bin Juma alikuwa akija hapa. Sisi muridi wa tarika al-Qadiria tumelelewa kuto kujua tofauti nyingine zozote isipokuwa kuona Uislamu kama ni dini moja. Hakutufundisha kwa maneno, amethibitisha katika nyoyo zetu kwa vitendo. Hata labda niseme neno moja, alipokufa marehemu Dr. Omar Ali Juma, walipokuja Mzee Mwinyi, uliniona hapa kama mimi nilisimamia shughuli hiyo, khidma ya marehemu Dr. Omar. Nadhani unamjua mimi Mzee Mwinyi muhimu sana, kama mimi ni kaka mkubwa. Sasa alipokufa Dr. Omar Ali Juma, shehe akamtuma huyu bwana Almasi na yule katibu wetu Pakadiria, mimi nimelala, nendeni aliwaje kwangu. Wakaja wakaniambia, shehe anakuambia Dr. Omar amefariki, wewe usimamie hikma ya Dr. Omar, usimamie tangu mwanzo mpaka mwisho. Nikamwambia huu mtihani mimi nitapasi, na nikasimama kusimamia hikma ya Dr. Omar kilivyo kadhaa. Sikutazama kama ile sisi hapo nimekaa sivyo nilivyoelewa na shehe wangu. Na ulipokuja uliona na ndivyo hivi tena kuliko leo. Kwa hivyo tumesimamia, tukaipanga, tukahangaika, tukatengeneza kila kitu. Hatuoni sisi kwetu tumeelewa, tumethibitishwa katika nyoyo zetu, Muislamu basi, hakuna zaidi ya hapo. Na umesema shehe alikuwa balozi Misri, nataka nikukumbushe, yeye ndio balozi peke yake wa Tanzania aliwahi kuwa mahala popote aliyekuwa Muislamu. Alipokuwa Misri, ilipokuwa sherehe ya uhuru wa Tanzania, ikanabidi utaratibu ni kufanya karamu ile National Day ya Tanzania. Yeye katika ubalozi kakuja kufanya karamu kubwa, ndo karamu peke yake ya ubalozi iliyowahi kufanywa. Niliambiwa hii na shehe mmoja wa Kimasri, anayemzungumzia yeye shehe. Iliwahi kufanywa karamu peke yake ya ubalozi, ikawa karamu imejaa juisi yote, hakujakuwa na hata nusu nini ya pombe kabisa, haijakuwepo. Na yeye ni balozi peke yake, hakujakuwa na pombe hata kipande. Hajabadilisha badilisha maadili yake akafanya vingine shehe Lala. Katika jambo la dini alikuwa thabiti, lakini alikuwa mnyenyekevu wa kupita kiasi.
Wa alzamahum kalimata taqwa. Kwa hivyo ilmu aliyotufundisha shekhe ni ilmu ya ndani ya kifuani, si ilmu ya kupiga makelele tukatafuta maana ugomvi ugomvi kila siku kwa Waislamu. La, la, sivyo alivyotulea shekhe. Kwa hiyo wasia wako tumeusikia, na insha Allah tutadumu na mafundisho haya haya aliyotufundisha shekhe ya kuuthamini Uislamu kama kitu kimoja tu, sio zaidi. Na vivyo kama makundi yalivyokuwa kwa Waislamu, sisi kwetu si lolote isipokuwa ni njia tunakusanyika. Kama hivi kuna misikiti tu, ndivyo alivyotufundisha shekhe. Wengine wanasali msikiti huo, wengine wanasali msikiti ule. Hajatufundisha kuona Uislamu zaidi kuliko hivyo, na makundi ya Waislamu zaidi kuliko hivyo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa nasaha zako. Mwenyezi Mungu atusaidie, atupe subira, atupe uvumilivu, na tuwe nyuma ya kiongozi wetu tuliyochaguliwa. Sheikh ametuchagulia kiongozi na tutamuona hapa, huenda ndio ndio sahibu makami, ndio atakayesalia jeneza. Kwa sina haja ya kumsimamisha hapa, huyo atakayekuja kusalia jeneza Sayyid Uthman bin Sayyid Muhammad bin Sayyid Abdul Qadir, ndiye kwao ni Tunduni Shamba Mchangani Zanzibar, ndiye aliyeachiwa uongozi wa jumuiya hii Zawiyatul Qadiria. Na kama Maalim Muhiddin bin Abdurrahman aliposema tumuombe Mungu, kwa sababu Sheikh akashaitangaza jumuiya za Zawiyatul Qadiria mpaka Burundi, mpaka Kenya, mpaka Uganda, mpaka Zambia na mpaka Zaire, na sisi tunajua hata sababu ya kuumwa yeye akaenda hospitali, na tunafurahi kumwona daktari wake, daktari wa moyo, Dr. Sale yuko hapa, baba sasa ndio Dr. Sale kwa simama. Huyu ndio daktari wake wa moyo, yuko Tanzania Heart Institute, hiyo hospitali mpya ya moyo hapo Mikocheni. Huyu ni specialist wa moyo, upasuaji wa moyo. Mara hawa ni wepe wameanza mambo yao hivi juzi juzi. Alhamdulillah,